Hatimaye mrembo Swalha Salumu ambaye ni makeup artist aliyeuawa Jumamosi kwa kupigwa risasi na mumewe amezikwa. Mazishi yamefanyika huko. Shughuli ya mazishi imeleta watu wengi sana ambao kwa kweli, kwa sababu hili ni tukio ambalo limevutia hisia za watu wengi huko Mwanza kutokana na ukatili ambao ulitokea. Kwa hiyo pale nyumbani ambapo ndo shughuli ya mazishi imefanyika, watu wengi sana walikuwa pale wakionekana kuwa na majonzi makubwa na mpaka kwenda kuhifadhiwa katika makazi yake ya milele. Kwa hiyo ilikuwa ni a very very sad day kwa wakazi wa Mwanza na waliohudhuria mazishi haya. Ni tukio ambalo bado linazungumzwa sana mtandaoni, videos na trend, watu bado wana maswali mengi, nini ambacho kilipelekea mpaka mauaji hayo yakatokea. Na mbaya zaidi ni kwamba aliyemuua ambaye ni mumewe Saidi naye amejiua vile vile. Sasa upande mwingine tena, kwa sababu hapo kuna misiba miwili tayari, Swalha ameshazikwa, lakini upande wa pili wa huyu Saidi ambaye ndio aliyekuwa mume aliyemuua, sasa yeye bado. Flora Lauwo ambaye anajihusisha na masuala ya kusaidia watu na nini, kupitia Instagram ameshare hii hapa picha ambayo anasema kwamba tumefika hapa Buswelu walipokuwa wakiishi marehemu Saidi na mkewe Swalha. Tumekutana na majirani, wazazi, watoto wa marehemu pamoja na jamaa wakiwa nje ya nyumba. Akisema watoto wa marehemu, na kumbuka kwamba mdogo wake Swalha alisema kwamba jamaa alikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa anaishi naye. Sasa sijui kama kuna watoto wengine tena. Kuna moja ya majirani amesema, dada Flora, nadhani familia ya Swalha wangewafungulia tu nyumba hii familia ya Saidi, wakaingia ndani kufanya maandalizi ya msiba wa ndugu yao. Na ndugu amefanya jitihada za kuomba sana funguo, lakini wamegoma kabisa kufungua nyumba. Dada Flora, angalia mama Saidi ni mtu mzima, amelala hapa nje tangia juzi, na yeye ni mzazi kama alivyo mzazi wa marehemu Swalha. Kweli mwili utaletwa uishie nje kwenda kuzikwa wakati nyumba ipo. Haya ni maneno ya majirani wa hapa Buswelu, wilaya ya Ilemela. Hii ni taarifa ya Flora ambaye yeye amekwenda kweli kwenye hiyo nyumba waliokuwa wanaishi wanandoa hawa. Na kuna hii video ambayo Clouds Digital ameiweka ambayo inaonyesha hii familia kweli iko nje pale wanalia. Mimi nikadhani labda wameamua kukaa tu hapa, lakini kwa hiki ambacho Flora amekiongea, basi kumbe kuna hili ambalo ndo hivyo, nyumba haijafunguliwa bado, kwa hiyo hawawezi kuingia ndani. Ni majonzi makubwa kweli, na sipati picha kwa mzazi wake Saidi ambaye hana kosa lolote, jinsi ambavyo naamini kwa sababu alikuwa amefanikiwa alivyokuwa anamtegemea, wamempoteza mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwa familia, na ndio maana ni pigo kubwa sana kwao. Lakini pia kwa wazazi wa marehemu Swalha na wenyewe vile vile kumpoteza mpendwa wao, naye pia alikuwa amefanikiwa kwa kiasi chake. Kiukweli hili tukio limeleta simanzi kubwa sana, na bado stories zinajitokeza za hapa na pale, na tutakuwa tukikujuza kadri zitakavyokuwa zikitokea.